Watu hawakutarajia kama Yanga Afrika atapoteza pointi kwa Ihefu, lakini alikuja akapoteza. Ujue kuna muda na wenyewe walimu wa hizi timu pinzani wanakuwa wanakusoma, wanaumiza vichwa kwenye viwanja vya mazoezi, yani ili tuingie tumzuie Yanga Afrika, natakiwa tufanye hivi tufanye hivi, angalau tukishamzuia mpaka dakika labda ya 60, 70, kuna uwezekano wa kupata matokeo mazuri. Kwa maana hiyo, na uhakika kabisa si kwamba yani labda Yanga anaweza akashinda mechi zote yani. Mwambusi bahati nzuri amepitia Yanga Afrika, anaijua Yanga Afrika ndani nje. Mwambusi toka alipokuwa Mbeya City nadhani kuna kitu alikuwa anakionyesha anapocheza na hivi vigogo, na mpaka alipokwenda Ihefu nadhani alikuwa anawapa shida sana Yanga Afrika. Ukija kaangalia historia inaonyesha kabisa Yanga anapokwenda kucheza na Coast pale Arusha huwa ni mechi inakuwa ni ngumu sana, na bahati nzuri naweza nikasema Coast kwa sasa hivi wamempata mwalimu mpya Juma Mwambusi. Nadhani kuna kitu anaenda kukiongezea tena kwa wachezaji wa Coastal Union, na bahati nzuri Mwambusi ni mtu ambaye anaijua Yanga Afrika. Sasa naweza nikasema kwa Yanga kinaweza kikawa ni kipimo kizuri sana wanapokwenda kucheza sasa hivi na Coastal Union.
Naam, tunaungana na mchezaji wa zamani wa Young Africans, mmoja kati ya wachezaji ambao walijitwalia umaarufu mkubwa sana kwa maana ya jina la Jembe Ulaya, Bakari Malima Jembe Ulaya. Nipo naye kwenye line kuweza kuzungumza naye kuhusiana na mchezo ambao unaenda kupigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale Arusha, mchezo kati ya Yanga na Coastal Union. Coastal Union ndio ambao watakuwa wenyeji katika mchezo huo ambao ukitumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani, na Yanga tayari wameshatua kunako Arusha katika dimba hilo la Sheikh Amri Abeid. Kikubwa naungana naye hapa kocha Bakari Shime, kocha Jembe Ulaya, tunaungana moja kwa moja tuweze kuzungumza kuhusiana na mchezo huu kama unanisikia hapo ulipo.
Nakusikia ndugu yangu, haina wasiwasi, nakusikia vizuri tu.
Mambo yanakwendaje?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tunashukuru mambo yanaenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, mchezaji mwenye mafanikio makubwa, mchezaji ambaye alisafiri mpaka kwenda nje kucheza kulisukuma boli. Nataka utusaidie kutupa picha ya mchezo wa kesho, kwa maana mchezo ambao utapigwa dhidi ya Yanga na Coastal Union. Unaona ni mchezo utakuwa mchezo wa aina gani?
Mimi naweza nikasema ni mechi moja itakuwa ngumu sana. Ukija kaangalia historia inaonyesha kabisa Yanga anapokwenda kucheza na Coast pale Arusha huwa ni mechi inakuwa ni ngumu sana, na bahati nzuri naweza nikasema Coast kwa sasa hivi wamempata mwalimu mpya Juma Mwambusi. Nadhani kuna kitu anaenda kukiongezea tena kwa wachezaji wa Coastal Union, na bahati nzuri Mwambusi ni mtu ambaye anaijua Yanga Afrika. Sasa naweza nikasema kwa Yanga kinaweza kikawa ni kipimo kizuri sana wanapokwenda kucheza sasa hivi na Coastal Union.
Coastal Union ni timu ambayo ilitoka kucheza dhidi ya Simba Sports Club na mwisho wa siku wakatoka sare ya kufungana goli 2-2, lakini kwenye mchezo huo kuna mchezo mwingine ambao umepita ambao Coastal Union pia wakashinda kwa goli 1 dhidi ya Dodoma Jiji. Manake wako kwenye rizimu nzuri ya kufanya vizuri katika mashindano tofauti, katika mtiririko wa ligi ulivyo. Kwa upande wako unaiona ni Coast ambayo kutokana na ushindi na kutoka sare ya kufungana 2-2 na Simba, inawezekana ikaenda kuchallenge Yanga pia kwa ukubwa huo na wakafanya vizuri?
Unajua kitendo cha kutoa draw 2-2 na Simba na wanakwenda kucheza na Yanga, nadhani na ukija kaangalia mechi iliyokwisha wameshinda goli 1, na kwa sasa hivi wana mwalimu mpya. Nadhani hiki ni kipindi kila mchezaji sasa atataka apiganie nafasi ya kuwemo ndani ya first 11, maana kwa kuwa wanajua kabisa kwa sasa hivi amekuja mwalimu mpya, hakuna mchezaji mwenye nafasi yani. Nafasi unaipata kutokana utakavyo mshawishi mwalimu. Sasa ndio maana nasema yani mechi ya Yanga na Coast nadhani inaweza ikawa ni mechi ngumu sana.
Na una kumbukumbu gani kuhusiana na Juma Mwambusi? Kwa sababu msimu uliopita Yanga walipoteza mchezo pale Ihefu, na Juma Mwambusi ni kocha pia alikuwa kwenye benchi la kama kocha mkuu la Ihefu. Unaona kama Yanga pia wanaweza kawa akikumbuka tukio inaweza ikawaletea pressure Kwamba pengine mbinu za Mwambusi zikawazuia pia katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha wakapoteza.
Ujue kama nilivyosema, Mwambusi bahati nzuri amepitia Yanga Afrika, anaijua Yanga Afrika ndani nje. Mwambusi toka alivyokuwa Mbeya City, nadhani kuna kitu alikuwa anakionyesha anapocheza na hivi vigogo, na mpaka alipokwenda Ihefu nadhani alikuwa anawapa shida sana Yanga Afrika. Sasa ujue amekwenda kipindi ambacho kwa sasa hivi Coastal Union wameshaanza kurudisha ule ubora wao, kurudisha morali wao. Ndio maana nasema yani hii mechi inaweza ikawa ni ngumu sana kwa upande wa Yanga Afrika, manake kwa vyovyote Mwambusi atakachofanya ni kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia ili angalau katika hii mechi ya kwanza aanze vizuri yani kwa kuizuia Yanga au kupata alama tatu.
Lakini kwa ubora Yanga na Coastal Union, kimahesabu ni kwamba Yanga lazima atakuwa timu ya pili kwenye mchezo. Unaiona pengine Coastal Union wakiwa wenyeji katika mchezo huo wakaamua kujilipua nao wakaenda kushambulia, au watakuwa low block?
Hapana, ujue bahati nzuri mwalimu Mwambusi kama nilivyosema, kwa vyovyote atataka kuiheshimu Yanga Afrika kutokana na quality na ubora aliokuwa nao kwa sasa hivi. Kwa maana hiyo atacheza kwa tahadhari ya hali ya juu sana, na atakachokifanya nadhani ni kuzitumia zile nafasi zitakazokuwa zinapatikana kuweza kuzitumia vizuri na kupata magoli yani. Kwa vyovyote hawezi akaingia kwa kujilipua moja kwa moja. Manake ujue kama mwalimu anatakiwa aanze vizuri yani. Sasa akisema ajilipue moja kwa moja, ukianza umepigwa goli 5, nadhani inaweza ikakuletea kidogo shida yani. Kwa maana hiyo mwalimu Mwambusi kwa vyovyote vile ataingia kwa tahadhari ya hali ya juu sana kwa kuiheshimu Yanga. Na anajua kabisa yani kwa sasa hivi ameshapanga kabisa game plan yake ya wachezaji gani awatumia.
Lakini kwa muda ambao ametangazwa Mwambusi, inawezekana ikawa rahisi kwamba amekipata kikosi ambacho kinaenda kuleta ushindani, au anaweza kapita kwenye miguu ya Joseph Lazaro ambao alikuwa kaimu kocha mkuu wa timu hiyo, pengine akatumia idea zile zile.
Nadhani kitakachofanyika kwa sasa hivi si kwamba Mwambusi labda anaweza akaja na jipya na kitu kipya sana yani. Kwa vyovyote atataka aangalie yani mechi zilizopita, na bahati nzuri sasa hivi mechi nyingi zinaonyeshwa kwenye TV. Anaweza akachukua ile mikanda angalau ya mechi 3-4 zilizopita, alafu akaangalia aanze na mchezaji gani, na kama nadhani kaka yangu Joseph Lazaro atakuwepo karibu, anaweza akamsaidia kwa hili au lile ili kufanikisha hilo swala. Maanake bahati nzuri Joseph Lazaro, Coastal Union ni timu ya nyumbani kwake yani. Sasa sidhani kama Mwambusi atakapohitaji msaada kwake, sidhani kama anaweza akamtilia mtimanyongo.
Lakini ukiangalia ubora wa Yanga, walitoka kucheza na JKT Tanzania wakishinda goli 2-0. Licha ya mambo mengine ambayo yalitokea, lakini ukiangalia Yanga ilionyesha uwezo wa aina gani, na pengine ukiangalia Coastal Union nao wanaweza kutumia mchezo ule kujinusuru ili wasipate kipondo cha goli nyingi dhidi ya Yanga.
Naweza nikasema ujue Yanga toka mechi walivyocheza na Simba, kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa katika hali yao ya kawaida, hawakuwa yani na viwango vyao tulivyokushavizoea. Nadhani hiyo yote inatokana na uchovu na fatiki. Hata walipocheza na JKT, maanake kuna muda kipa wa JKT alionyeshwa red card, watu wakajua sasa ni mvua ya magoli inamiminika, lakini baadaye JKT walikuja wakauchukua mchezo, yani ikaonekana kama vile JKT wako timamu wameenea yani. Lakini sasa naweza nikasema wanaenda sasa hivi kukutana na Coast, na Coastal Union kwa vyovyote watakuwa wameshajua udhaifu wa Yanga uko wapi, tutumie madhaifu gani ili angalau tuwasimamishe Yanga Afrika au tupate matokeo mazuri yani. Maana ukija kaangalia kwa sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji kama mwalimu hatafanya rotation wachezaji wa Yanga, nadhani anaweza akapata shida sana kwenye hizi mechi zinazokuja. Maana kuna baadhi ya wachezaji wameonyesha kabisa kwa sasa hivi wanahitaji kupumzika angalau kuvuta nguvu mpya.
Mfano wachezaji wepi ambao wanahitajika kufanya hivyo, kwa sababu hata katika mchezo uliopita kuna baadhi walibadilika. Mfano beki Ibrahim Bacca hakuwepo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuonekana uwanjani. Azikia alikuwa amepumzishwa, kina Mudathir walikuwa wako nje, kina Boka, wengine ambao unahisi pengine hawakupata nafasi ya kupumzika, pengine mchezo unaofuata wapumzike kwa ajili ya kutengeneza energy, ni wachezaji gani?
Mimi naweza nikasema kwanza kabisa golini pale Diarra anatakiwa angalau naye apate muda wa kupumzika. Ukija kaangalia pale Dickson Job na Baka, mmojawapo anatakiwa angalau apumzike. Aucho bahati nzuri hii mechi iliyokwisha alipumzika kabisa. Aziz Ki ametumika sana, Pacome ametumika sana. Bahati nzuri ujue Yanga Afrika wana kikosi ambacho kina uwiano, mchezaji aliyoko ndani na aliyoko nje. Sasa naweza nikasema kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa sasa hivi wapumzike ili kutunza energy, maanake wanakwenda sasa kwenye mashindano ya kimataifa. Yani unapokwenda kwenye mechi za kimataifa kwenye makundi, nadhani unahitaji sasa ile key player ya wachezaji wako wakiwa timamu kimwili na kiakili.
Lakini wachezaji wanapotumika sio wanakuwa na utamu kama kisu cha buchani kinapokata nyama, mara nyingi na ubora unaongezeka mara kwa mara. Kikaa benchi kidogo kuna psychology inakuwa inasumbua wachezaji. Kwa kutumika sio kwamba inaongeza ubora kutumika sana mchezaji.
Hapana, ujue huu ni mwili, na bahati mbaya au nzuri, ujue mpira ni mchezo unaotumia energy kubwa sana yani. Na ukija kaangalia kwa sisi Afrika ni tofauti na Europe. Afrika huku ujue tuna culture yetu yani. Tofauti na Europe, mchezaji anaweza akacheza mpaka miaka 25 akiwa na energy ile ile au inapungua kidogo sana. Lakini kwa huku Afrika kuna baadhi ya sehemu inatakiwa mchezaji apumzike, asicheze mfululizo zaidi. Kwa kikosi cha Yanga, ni kwa mchezaji mimi naweza nikasema hiki kipindi cha wachezaji kama wakina Baleke kuwapa nafasi wacheze.
Lakini kocha Bakari Malima Jembe Ulaya, ukiangalia Yanga hii una doubt yoyote kuhusu kubeba ubingwa au unaona ubingwa ni mweupe kabisa kwao?
Kwa sasa hivi ni mapema sana yani, maanake ukija kaangalia ndio timu ziko katika raundi ya 6, ya 7, ya 8. Kwa sasa hivi ni mapema sana, maanake ukija kaangalia Singida na yeye sasa hivi ameanza vizuri. Ndicho ambacho hata sisi kama wadau wa mpira tunakihitaji, yani kuwe angalau kuna farasi karibia watatu wanne wote wanagombania ubingwa. Sasa ukianza sasa hivi kusema au kubashiri kwamba Yanga Afrika wanaenda kuchukua ubingwa, nadhani haitakuwa sawa. Yani tukishafika kwenye raundi ya 20 huko na 25, hapo ndio unaweza ukasema sasa kila timu inatakiwa ichange karata zake vizuri kuchukua ubingwa au kutokushuka daraja.
Katika michezo yote hiyo hakuna hata mchezo wote ambao Yanga wameupoteza. Pengine unahisi kuna sehemu watakuwa kisiki tu nao wanaweza kapasuka juu ya timu ambazo zipo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Hii ni soka. Nadhani misimu iliyokwisha kama miwili hivi watu hawakutarajia kama Yanga Afrika atapoteza pointi kwa Ihefu, lakini alikuja akapoteza. Ujue kuna muda na wenyewe walimu wa hizi timu pinzani wanakuwa wanakusoma, wanaumiza vichwa kwenye viwanja vya mazoezi yani, ili tuingie tumzuie Yanga Afrika, inatakiwa tufanye hivi tufanye hivi. Angalau tukishamzuia mpaka dakika labda ya 60, 70, kuna uwezekano wa kupata matokeo mazuri. Kwa maana hiyo, na uhakika kabisa si kwamba yani labda Yanga anaweza akashinda mechi zote yani. Sidhani kama itatokea hilo, lakini ikitokea yote family line.
Nikushukuru sana kwa kuungana nasi na umeweza kuchambua vizuri kabisa. Naamini msikilizaji ataenda kuenjoy kile ambacho umekizungumza katika mazungumzo yetu.
Tuko pamoja, nashukuru.